Njoo hapa.
Hey, unajitia mjanja si ndio? Tunataka kukimbia, unataka kukimbia? Kimbia. Kimbia kama ha?
Unajikuta
Kimbia sasa wewe si mwanaume kwa unataka kukimbia, kimbia. Kimbia nikuone, kimbia.
mwanaume lijali akimbii wewe. Kalisha miguu hapo chini tukusambaze.
Unajitia uchizi hapa. Kimbia sasa. Una siku ya tatu leo hujanipa huduma ya mtoto, unategemea mtoto wangu kwa kitu gani? Au unategemea hapa upo Musoma au Kigoma? Hapa ni Dar es Salaam, mtoto ali mapapai. Sijui unanielewa? Nachotaka hela ya mtoto.
Mwanaume lijali unakimbia majukumu kulea mtoto wao ulivyokuwa unafanya ulikopo hujui kama kuna kulea. Mwanaume gani? Hujui mtoto anakula nini? Hujui mtoto anasomeshwa nini? Unataka mwanamke kadange kitambaa cheupe au ende wapi? Wewe mwanaume gani tu unajiita mwanaume? Mwanaume gani wewe ulei mtoto upo upo tu kama sanamu la mchina kitu gani?
Naona mnaongea sana. Basi ongeeni, mimi nipo nakaa pale. Mkimaliza mtaniita. Nipo hapa.
Wako wewe spika wa bunge kaa hapo chini sikiliza hiyo miguu yako na spoku. Tena wewe mwanaume bahati yako hujazaa na mimi umezaa na huyu chizi mwenzio. Wewe cha adabu.
Baba bure huyu wewe.
Mwanaume gani hata bure siendi naye? Unakaa unajiita una mtoto. Mtoto unajua kulea wewe? Unajua kulea?
Hivi nataka kujua huyu ni nani? Mwenyekiti au tarumbeta?
Tarumbeta la mtaa, tena tarumbeta nimekuja kusomea unasemaje? Unatakaje sasa?
Huyu ni udugu wangu anaitwa Mazonge.
Ndio mimi mwingine photocopy mjini hapa kote najulikana unasemaje?
E bwana jauwasa mikono na nawa, bora ya danga kuliko huyu chawa.
Sasa umekuja kufanyaje hapa? Si ungenipigia simu basi.
Unachoshangaa kitu gani? Nimefuata hela ya mtoto.
Taratibu basi, mke wangu atakusikia humu ndani.
Kwa mwanamke gani nitakayemuogopa mimi? Kwani nilivyomoja mwambia kwa meza na chizi, baba naomba hela ya mtoto.
Haya, shilingi ngapi?
Ndio nipe 20,000.
20,000 yule mtoto anakula nini? 20,000 kabisa nyekundu mbili. Hey, mama unaleta utani. Sema yule mtoto anakoromeo la kumeza 20,000 yote.
Yaani unauza 20,000 anakula nini? Mimi navamisha 50,000 kwa siku. Au unamuona mtoto ana nauli vile anapendeza eh? Mwenzako anamtamani yule mtoto niwauzie kwa bei kubwa kabisa. Wewe unamuona ona tu yule mtoto anamchukulia poa eh? Kwa unanionaje? Naweza nikamuuza yule baba ukafa mgumba wewe.
Wewe umuuze mtoto wewe vipi wewe? Sasa sikia, takuletea basi baadaye sawa? Wewe nenda, mke wangu atakusikia. Baadaye nakuletea hela hiyo.
Ha? Uniletee nyumbani? Mchina naomba hela ya mtoto. Mchina nipe hela ya mtoto.
Taratibu basi, kwani upewi sasa?
Nipe.
Uko umeongea taratibu, mke wangu atakusikia, unapewa basi.
Kwa mimi namuogopa mke wako mwenye shepu ya kabati.
Unaongea sana na hiyo shepu yenyewe kaa kinyonga.
Hii shepu ya kinyonga ulikuwa unalilia usiku mzima. Ulikuwa ulali wewe unakesha unichozi tu na kutoka kwa shepu ya kinyonga.
Sio wapi mtu ukihurumiwa tu kusaidiwa ndo na nani unaona unapendwa.
Mwenyewe nimekuhurumia. Kwa mwanaume gani? Nimekustiri mwanaume ujitambue ujielewe, mtoto mzuri kama wewe unashindwa kumhudumia.
Si unatumiwa hela bwana?
Tuma. Unachelewa kitu gani?
Mengine mengi na najua tu dhambi ambayo itakao nipeleka motoni ni kuzaa na wewe, hamna dhambi nyingine. Yaani hata nitubu sidhani kama itaisha.
Sasa utume. Unataka kelele unataka nini sasa? Tuma hela. Hela mnazo mnazibanabania, shida ni wanaume bahili wewe. Yaani najuta kwa nini nilizaa na wewe. Kwa mwanaume gani kabisa? Sema nilikonea tu huruma maana hali yako ilikuwa tete mwenzangu.
Imekufika tayari hiyo hela yataka?
Hela imenifika. Baadaye jioni niko hapa nafuata huduma ya usiku. Sijui unanielewa?
Ah we, usiku tena narudi kufanyaje? Hiyo hela haitoshi.
Unashangaa 20,000 ale mchana na jioni mwanangu. Unamchukuaje yule mtoto kwanza? Mtoto mwache yale, kaja duniani kuisha, hajaja kuteseka. Sijui unaelewa baba eh? Tuma hela kwa wakati. Ukitaka nisije hapa.
Yaani mke wangu acha tu watu wataka hawa. Chukua hela muda wote bwana, watu wataka watatusumbua sana. Wewe mke wangu kuwa tu yaone. Basi tu ya mama. Vyombo hivi na vimeshatakata.
Karibu.
Huyo mdogo wako yuko hapo mwenye mwanya kama chicho ya wazee.
Hivi we binti, hivyo ndio ulivyofundishwa kwenu?
Kwamba ukifika miji ya watu hamna salamu, hamna nini, kelele tu.
Kufundwa kwangu mimi na kuhusu nini? Au mimi nikiwa msungo mkoleni wewe na kuhusu nini? Niitie mdogo wako, nataka nini kikubwa? Ha, hizo nywele shoga yangu kama gumba.
We. Kwa hiyo unampigia kelele hapa, kama nikikwambia hayupo utafanyaje?
Una cha kunifanya? Na cha kufanya nitaingia ndani. Unamuita umuiti?
Sawa, kuepusha shari na ibilisi. Shilei,
Hakuna cha kushana na ibilisi.
njoo kuna mgeni wako.
Karibu.
Hapa sina cha udugu wala nini. Sitaki mambo yote, sitaki salamu. Sura umeiona ujue unaujua vizuri. Haya, changu. Mapema niwahi kwingine kama unavyojua mishemishe ya asubuhi. Jioni mambo biashara inachacha. Chap.
Unadaiwa. Unanishinda mpaka mimi dada yako. Toka lini ukaona mtu akaja kugonga hodi hapa kwa mimi ananidai?
Jamani, sio muda wa mabishano, toeni hela.
Yaani wewe dada acha tu. Yaani hapa kumekucha, yaani kumeshaanza kuchangamka. Ah, udugu wangu sasa nimekuelewa. Jiwe lako mimi nitakupa tu. Mimi na wewe tena.
Shilei, unajua kabisa hela ya mchezo ya tu kijumba yangu mimi sina ubabaifu. Ubabaifu unataka kuleta wanawake umevaa ile dela ya Msomali unashinda wewe kwenda kudanga huko. Wenzako wanahangaika, mimi tu nihangaika 5,000 ninishinda mtoto wa kike. Unakaa hapo unasema kabisa jioni. Shoga yangu jioni nitakuletea maturumbeta. Sijali dudu la mende. Shoga hela itafute kwa jasho. Hela watu ushakula warudishia watu. Sitaki kelele. Jioni nakuja hapa. Ukifanya masiara shoga yangu nakuja hapa. Tutagombana kama sikujui. Kama tuwazimani vijola. Nakuja shoga yangu hela watu itafute. Jioni nakuja sura nyingine. Sura ya baba, sura ya kazi, mwili wa mapenzi. Naenda.
Kuletea maana unaongea bidada wewe vitakupaka ndimu kwa maji. Na zile nywele zake kama tambi za kupima. Twende ndani dadangu. Baadaye.
Wewe, nasikiliza Shilei. Naomba unisikize kwa makini sana na unielewe. Kuanzia leo, kama kuna watu mnadaiana basi daianeni huko. Sitaki makelele nyumbani kwangu, si umenielewa? Mume wangu yupo ndani kalala.
Sasa kwani kasikia na dada mume na nili kuonekana nao na mume duniani.
Haya, ndani.
Mume unamtunza tu ndani ajue kwenda kufanya kazi.
Twende ndani.
Shoga yangu nakuona mihangaiko. Haya umetoka wapi asubuhi asubuhi yote huku shoga yangu?
Yaani nakwambia nitoke wapi zaidi ya kutoka kwa Mchina. Ana kazi tu ya kunizalisha. Kwani mapenzi yanazima taa, huduma ya mtoto mpaka serikali za mitaa inahusu. Yaani ninavyokuambia nimetoka huko nimembarasa hatari mpaka nitumie hela kwenye simu.
Usiniambie mchina huyu. Shoga yangu nakushauri mwanzo mwisho, hakuna kuacha kudai wala nini, hakuna kumwonea huruma huyo mchina. Hujazaliwa naye shoga yangu. Unaenda kudai kuanzia asubuhi, mchana, jioni kama swala ya zuhuri shoga yangu, na unavyopata swabu na jinsi atakavyokupa huduma ukimsumbua, yeye atajisikiaje? Mke wako lazima atamwambia mpe, si ameoa yule. Mwanamke mwenyewe nasikia shoga yangu mrefu, sio kibonge, ana shepu maalum imempinda pinda.
Kwa mwanamke gani anayekutisha wewe? Mwanamke hangai hata apigwe kiwi. Kwa kazi gani? Yaani nakwambia hanitishi, hanisumbui. Mwili huu babu na mvuto na unajiamini hatari. Sasa nakwambiaje? Huyu Mchina kajikanyaga. Mwenyewe nilikuwa tu namstiri. Hata pa kwenda vile nimemuonea huruma na akili zake zilikuwa zikamati.
Sasa hey, kwa hiyo shoga yangu nataka nikushauri kitu kimoja. Hapa naenda kudai hela yangu huku ninavyokuambia. Nataka tuende wote huko tukaliamshe. Haiwezekani kusumbua wewe shoga yangu. Kitu gani anatushinda yule? Ah wewe. Mimi nakushangaa na wewe wanaume waliisha leo kuzaa mchina kichwa kama panzi, macho madogo dogo kama vitunguu maji.
Siku baadaye nakutegemea hivi saizi ya mchana bado ya huduma ya usiku atajuta.
Hivi mme wangu, kwa nini una mtoto na uniambie? Hivi siku zote hizi tunaishi na unaniongopea kwa sababu gani?
Mke wangu mimi naomba tusameheane. Unajua ilikuwa ni kama bahati mbaya. Kama bahati mbaya nilikuwa bado mdogo. Umeona? Yule mwanamke bwana ilitokea bahati mbaya. Akanikamata akanibaka. Sijajua labda nilichanganyia, siku alinipa energy. Sasa nikawezekana nilichanganyia na vitu vingine. Umeona? Wengine wana dawa kulevya, hatuwezi jua. Sasa akawa kanibaka. Sasa nikaona huyu hapana. Kilichokuja kunishtua zaidi, eti yule mtoto anakula 100,000 kwa siku.
Mtu kweli nitoe 100,000 kwa kipato gani hicho nacho? 100,000 kweli kwa si unakuta viroba vinne vya unga vitatu pale ukosi. Umeona? Sasa nikaona mtoto tukimuendekeza hatutajenga. Kumbe shida sio mtoto, huyu mama huyu. Kwanza mkorofi, unavyomuona yule mama mkorofi, sijajua yule inawezekana ni yule alipitia jeshini. Inawezekana hajapata tu ajira ndio yuko nyumbani. Mkorofi vibaya, kukamata yule unaweza kusema umekamatwa na sumaku. Sasa nikaona huyu mama ataniua. Umeona? Nikaona huyu mama ni mwizi kama wezi wengine, kwa sababu anachukua ile hela, inawezekana anapeleka kwenye vikoba, inawezekana hata anajenga, au unakuta wana magorofa anapangisha Kariakoo, wana misingi yao hawa mama, wana bodaboda. Hauwezi jua hela hiyo imetoka kwangu, nakuta mimi nakondeana, najua mtoto, kumbe hamna mtoto mwenyewe. Unaweza kukuta hata nguo havai nzuri, nakuta amevaa kanyela mumu. Na mtoto nakuta unaweza kusema fundi wa umeme, kumbe mtoto. Basi tumeona mke wangu. Kwa hiyo mimi nakuomba tusameheane, nilijafirika tu, nilikuwa na siku za nyuma hapa nilikuwa najiuliza, leo mke wangu bwana nimwambie kuhusu lile swala. Bwana tukiingia tunaromantika na sahau. Nikisema leo nimwambie na sahau. Naomba tu nisamehe mke wangu, sitorudia tena.
Sawa mume wangu, ila ulichokifanya sio vizuri, inabidi tuwe tunajulishana kile kinachoendelea. Na kama anakupiga sana, unaonaje huyo mtoto tuje kuishi naye wote?
Ewa. Mke wangu na akili sana. Yaani kiukweli una akili sana. Kwanza nimepata mkeko cha kwanza. Na nadhani hata mwenyekiti nitamwambia mtaa mzima wajue mimi na mke bora. Anahitaji kuishi na mwanae wa kambo. Kwa hiyo mimi nikushukuru kwa hilo, kwa kunisamehe. Kwa siku nyingine nitakuwa nakwambia kila kinachoendelea. Nikitaka hata kwenda kukojoa nakwambia bwana mke wangu mimi naenda kukojoa. Hata kama tu itokee labda nimeteleza, unajua si wanaume kuna kuteleza, nimetongoza labda mtoto wa watu njiani, mimi nakuja kukwambia bwana nimetongoza, ila sitorudia tena. Kwa mke wangu, Mungu tutusamehe.
Mimi nimeshakusamehe mume wangu.
Safi sana mtoto mashallah.
Haya sawa.
Aha, vipi wewe umetoka wapi? Yaani umeondoka asubuhi asubuhi hapa, hujaosha vyombo, hujashagia uwanja. Umeelekea wapi yani? Bila taarifa yoyote ile.
Nimetoka kwa Mchina.
Kwa Mchina umeenda kufuata nini sasa?
Nimepata huduma ya mtoto.
Sasa kuhusu Mchina anahusiana nini masuala ya huduma ya mtoto? Hivi Chikonda, nimeshakwambia mara ngapi kuhusiana na hii issue? Eh? Nimekwambia kabisa masuala ya mtoto mimi ndo nitahusika. Hayo mtoto yuko wapi sasa hivi? Huyo mtoto ulienda kuchukua huduma kwao. Yuko wapi sasa hivi mtoto?
Si yupo kijijini kwa bibi yake.
Mtoto yupo kwa bibi yake. Wewe umeenda kuchukua huduma kwa babake. Inahusiana na nini sasa? Mimi sina kupa hela kila siku mtumie mtoto.
Sawa, mimi sijakataa unamhudumia, lakini yule ni baba yake. Hata tafaidi vipi hela za babake? Yaani yeye huyo Mchina alelana na mke wake tu wajenge, wapange, mwanangu mimi anapata shida. Anashindia magimbi na maembe. Kitu gani? Lazima Mchina atoe hela. Alivyokupa na nini? Anazagamua, alikuwa anajisikia raha na huduma naye vile vile inauma. Yaani mimi nimhudumie yeye anenepe tu. Mimi nazidi kukauka kama nimekula marejesho karusha damu. Kitu gani? Atatoa hela mwenzio.
Nimeshakwambia mara nyingi sana kuhusiana na issue ya Mchina. Kwani huwezi kukaa mbali na yeye mpaka umweke karibu na wewe? Nimeshakwambia achana kabisa na ukaribu naye. Kama mtoto mimi namtumia hela kila siku, anatumia hela za matumizi. Hizo hela za Mchina zinaenda wapi sasa? Kuhusu issue ya Mchina nimekwambia kabisa achana nayo. Yaani unamchukua kabisa Mchina unamweka karibu na familia yetu. Inahusiana na nini sasa? Kama kuzaa mmezaa kitambo iko. Sasa hizi inahusiana na nini? Mtoto nimekwambia muache kabisa kwa bibi yake, mimi ndo nitashughulika na masuala ya yeye kumhudumia. Kwani simtumiage hela wewe mtoto? Hii tabia siipendi. Nakwambia kabisa sipendi hii tabia.
Kwa hiyo apate amani tu huyo Mchina. Ale vizuri mwanangu mimi ateseke huko kijijini. Hivyo unajua mtoto anauma afika kijijini mbali na baba yake na mama yake.
Anateseka. Haya, huyo mtoto anateseka nini? Kama hela matumizi anapewa. Eh? Kula anakula vizuri. Nini ambacho kinamtesa sasa? Wewe mwanamke wewe. Tunapoelekea tutakuja kukosana. Haya mambo ya kijinga siyapendi mimi. Yaani mimi naongea na wewe unanibenulia mdomo, si ndio? Huyu mwanamke yukoje? Nitakuja kukata makofi wewe. Haya.
Mamkwe. Mamkwe.
Oh.
Njoo mama.
Karibu baba.
Asante mama.
Habari za leo?
Salama, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante mama. Mama kwanza samahani. Kidogo nimekuja kuna jambo limenifika hapa. Yaani maji yamenifika shingoni. Mama samahani, naomba nikwambie kitu kimoja. Ongea na huyu mwanao. Mwanao ananisumbua sana mimi. Sasa imekuwa ni too much. Yaani kwa siku anachukua 60,000 kwa ajili ya kula mtoto. Yaani asubuhi 20,000, mchana 20,000, jioni 20,000. Hivi mama kweli mtoto gani ambaye anaweza kula 60,000 kwa siku? Au mama labda wewe au wanao uliwalea kwa mazingira yao ya kula hiyo hela kwa siku?
Baba, hayo sasa matusi. Kuniambia kwamba watoto wangu nimewalea hivyo, hayo ni matusi, unanitukana. Wewe sema kilichokuleta nijue jinsi gani ya kuweka sawa.
Samahani kwa hiyo nilikuwa najaribu tu kuangalia kwa sababu yawezekana vipato hivi vinatofautiana mama. Ya, vinatofautiana, wengine kuna sehemu hatuwezi kujikuna. Sasa nikajua labda wewe umewalea kwa mazingira yao. Sasa mimi kiukweli imekuwa ngumu kwangu. Sasa mtoto yani ni mtoto gani ambaye anaweza kula 60,000 kwa siku mama? Amekuwa ni msumbufu sana yule mwanamke. Yaani amekuwa ananisumbua sasa nyumbani, mimi sina amani kwenye ndoa yangu. Anakuja anapiga kelele, anataka 60,000 ya mtoto. Sasa hebu naomba mama, huyu mtoto aje hapa, huyu mwanangu nimuone. Yawezekana na kwenye mlango anaweza sipite kwa sababu unene kule 60,000 kwa siku sio poa. Sasa inawezekana akawa apite hapa ili tuongeze, tujue namna gani tuweza kuongeza huu mlango aweze kupita mwanangu. Avipi tuweke geti. Kwa sababu kama anaweza kutoa 60,000 ya kula kwa siku, nitashindwa vipi kugharamia labda 100,000 ili mradi tutengeneze hapa geti, mwanangu anapita kwa kujiagarura. Kwa sababu atakuwa ni mnene, hawezi kupita hapa. Namuomba huyu mtoto mama nimuone.
Kwanza baba, unaongea sana. Umefunga mota? Umejiunga na kifurushi cha shilingi ngapi?
60,000 mama ambao anakula mwanangu.
Kwanza, jambo la kwanza, mtoto hapa hayupo. Yupo kijijini kwa mdogo wangu.
Sasa kivipi sasa mama? Kivipi sasa mwanangu anaenda kijijini alafu mimi babake sina taarifa? Yaani ina maana sasa mtoto anasafirishwa mimi sina taarifa, ina maana kwamba mimi inaonekana sasa sina umuhimu kwa huo mtoto. Lazima ningepewa taarifa, bwana, mtoto wako tunampeleka kijijini kwa sababu hizi na sababu nizijue. Changamoto hizi kama hela natoa. Iweje wamsafirishe mama kivipi?
Cha pili, mimi nitaongea na mwanangu. Nitaongea na Chikonda asiwe anakuja nyumbani kwako, kwa sababu akija nyumbani kwako anavuruga ndoa yako. Ili asikuvurugie ndoa yako, nitamwambia asije. Na hiyo pesa ya matumizi uwe unamtumia kwenye simu. Nadhani itakuwa salama zaidi kwa.
Ya, hiyo sawa mama, nitashukuru. Lakini kingine ni kuombe kitu kimoja hapo. Unapoongea naye umwambie kabisa, hata kama simu atapiga, asipige usiku kwa sababu atanihatarishia ndoa yangu. Lakini kingine hapa bado mimi napata mashaka kwenye kumpeleka mwanangu kijijini mimi bila taarifa. Alafu sasa hiyo hela inawezekana kula nalimisha hata mashamba. Wanalima mpunga, hasiwezi sijui ni wapi, labda yuko Mpanda, yuko Tabora, mwanangu sijui yuko wapi. Sasa inawezekana kwa analima mashamba mama kule, wanapiga hela kupitia huyu mwanangu, kwa sababu watu wengine wanageuza ajira. Mtoto wako anapiga hela, wanajenga. Na mimi mama natamani nijenge, sio kwamba tu labda natamani niishi kwenye nyumba tu za kupanga, natamani siku moja niwe na mimi na nyumba zilizobebana, yaani namaanisha ni magorofa. Na mimi hizo ndoto ninazo. Sasa kwa mtoto wa kule 60,000 mama kidogo inakuwa changamoto. Hata Bakhresa mwenyewe tukikaa, waga nakaa naye chini naongea naye. Tunaongea kuhusu mambo yetu ya utajiri. Wanasema bwana, punguza matumizi. Ukitaka kufanikiwa huwezi ukawa na matumizi kwamba utumie shilingi ngapi kwa siku. Sasa hii inakuwa ngumu kwa matajiri wenzangu, taongea nini mimi? 60,000 kwa siku, hiyo ni mtoto mmoja bado mimi. Sasa inakuwa changamoto mama.
Wala usijali baba, mimi nitaongea naye, yule ni mtoto wangu nilomzaa mimi tumboni mwangu. Kwa hiyo nitakaa naye Chikonda vizuri, atanielewa. Hawezi kupiga usiku simu wala hawezi kuja nyumbani kwako, isipokuwa wewe sasa ndio utasababisha aje nyumbani kwako au apige simu usiku usipotimiza makubaliano yenu. Wakati ukifika kutuma pesa, tuma. Lakini usipofanya hivyo, si unamjua mwenyewe kwanza, unamjua Chikonda alivyo, anakujia nyumbani haogopi hata saa 8 za usiku anatia miguu. Watizame, kuzaa mnapenda, watoto mnapenda, kulea ha.
Mama nashukuru. Mama, hii hatari ya 60,000 kwa siku. Kwa wa mlimo mama, ene nazoba.
Halafu baba unaongea sana. Punguza basi kuongea.
Sawa mama, mimi nikushukuru kwa hilo. Mama, bwana masofa mazuri haya. Mmezipata hela. Haya mama, mimi naenda.
Haya, kwa heri baba.
Na karibu.
Asante, wala sijafunza mambo mengi. Nimekuja kuchukua hela ya jeshi leo Jumatano. Hai hai asubuhi ya moto. Nijue ni wahi mimi kwa muda ndio huu.
Sasa kila siku hela ya vikoba, kila siku hela ya vikoba. Hivi hivi vikoba vyenu kila siku tu kutoa hela.
Nishakwambia ni bei la kikoba. Ndio kwa kikoba ungeniona hapa na kufuata hela ya rejesho. Mimi ni bei hela, mbona maneno yanakuwa mengi? Kwa nini mambo yanakuwa mengi? Comfort between za nini? Toa hela mimi ni wahi baby.
Ndio maana mimi sikutaka ujiunge kwenye hilo kundi lenu. Tumaliza hela. Kiduka chenyewe kidogo hivi nikiona kabisa cha kuweka mfukoni tu kinaishia. Alafu kila siku unakuja unachukua tena unachukua 10,000. Tutafilisi wewe.
Hata hakuna umuhimu wa kusema vikoba, kwa nini tuache? Sasa hivi ungetoa tu hiyo hela kwanza, umuhimu ulikopo sasa hivi. Au mwingine sasa itaongeleka. Muda kudaiana hela kutoka kwenye marejesho ndio unaanza kusema vikoba kuacha. Kuacha hiyo vipi? Toa hiyo hela kwanza. Sasa mbona unaanza kusema duka dogo duka dogo, toa hiyo hela kama hutaki utelezi haya.
Kupa tu kwa imani ya Mwenyezi Mungu. Basi ingekuwa Mungu. Kanisa liko. Sasa kwa hiyo
Kwa hiyo kusema
kuhusu kuja mambo ya nani ambayo mzungua kula wakati wa
nitakuja. Kwani mimi kuja kufuatilia ndio unaanza kuniambia habari kwamba mkubwa tutaongea baadaye ya mama. Mimi sasa niache.
Yaani mkishachukua hela tu tayari mnakuwa wakali. Kama hujachukua hela kapori.
Hebu niache nisisumbue sasa hivi. Alafu baadaye nataka hela ya kula. Maana hela ya rejesho, leo rejesho liko wewe. Baadaye hela ya kula uje naye kabisa.
Sasa kurejesha nini huko Zimbabwe na nini huko na unachukua tena ya kula? Wewe mwenyewe nini? Nini kwanza? Ukichukua tu hela kanakuwa kakali. Wakati akachukua hela kapori tena jini nani? Shangi mara 10.
Wewe wapi?
Njoo.
Wapi?
Njoo hapa.
Hey, unajitia mjanja si ndio? Tunataka kukimbia, unataka kukimbia? Kimbia. Kimbia kama ha?
Unajikuta
Kimbia sasa wewe si mwanaume kono unataka kukimbia, kimbia. Kimbia nikuone, kimbia.
mwanaume lijali akimbii wewe, kalisha miguu hapo chini tukusambaze.
Unajitia uchizi hapa. Kimbia sasa. Una siku ya tatu leo hujanipa huduma ya mtoto, unategemea mtoto wangu kuna kitu gani? Au unategemea hapa upo Musoma au Kigoma? Hapa ni Dar es Salaam, mtoto ali mapapai. Sijui unanielewa? Nachotaka hela ya mtoto.
Mwanaume lijali unakimbia majukumu kulea mtoto wao ulivyokuwa unafanya ulikopo hujui kama kuna kulea. Mwanaume gani? Hujui mtoto anakula nini, hujui mtoto anasomeshwa nini? Unataka mwanamke kadange kitambaa cheupe au aende wapi? Wewe mwanaume gani tu unajiita mwanaume? Mwanaume gani wewe ulei mtoto upo upo tu kama sanamu la mchina kitu gani?
Naona mnaongea sana. Basi ongeeni, mimi nipo nakaa pale. Mkimaliza mtaniita. Nipo hapa.
Wako wewe spika wa bunge kaa hapo chini sikiliza hiyo miguu yako na spoku. Tena wewe mwanaume bahati yako hujazaa na mimi umezaa na uchi mwenzio. Wewe ningekufundisha adabu.
Bora bure huyu wewe.
Mwanaume gani atabu siendi naye? Unakaa unajiita una mtoto, mtoto unajua kulea wewe? Unajua kulea?
Hivi nataka kujua huyu ni nani? Mwenyekiti au tarumbeta?
Tarumbeta la mtaa, tena tarumbeta nimekuja kusomea unasemaje? Unatakaje sasa?
Huyu ni udugu wangu anaitwa Mazonge.
Ndio mimi mwingine photocopy mjini hapa kote najulikana unasemaje?
Sawa, naomba niachane kwanza na wewe. Wewe una shida gani wewe?
Na shida gani kuhusu nini unataka kujua kuhusu nini hasa wazi kuhusu mimi wewe? Unataka kujua nini? Una kitu gani hasa?
Sasa sikia nikwambie. Naona huyu kama anaongea sana, sijui anahusika niko huyo mtoto. Wewe mtoto unajua ana miaka mingapi?
Una miaka 17 unatakaje? Tena mimi ndo ninamlea yule mtoto, nashindwa kutoa huduma za mtoto wewe. Usinifanye nikurukie vichwa hapa sasa hivi, usinipandishe mashetani na maruani wewe.
Wewe luka uone ukutane nacho, luka.
Unanitishia maisha.
Jump uone.
Baba, nisije nikakurukia nikakupasua tena mtoto.
Japo nini? Tunataka hela ya mtoto, yaani kanipe hela. Sitaki maelezo. Si unanielewa hapa nachotaka hela. Nginja nginja hela unatoa baba.
Sasa sikilizeni niwaambie. Leo sina hela.
Wewe! Mimi ndo ninamlea yule mtoto na bibi yake uko nyumbani.
Hey!
Una hela kitu gani? Una hela kitu gani wewe mwanaume? Una hela ulivyokuwa unafanya ulikopo hujui kama watu hela.
Naona unaongea sana hiki kichwa kama element. Umemtoa wapi huyu? Umemtoa wapi huyu?
Toa hela, kitu gani?
Yaani kupigia ndege juu angani, nataka hela hapa itoke.
Toa hela.
Mimi ndo mama mdogo yule mtoto.
Wewe kelele bwana na huo mdomo kama ulimi wa ng'ombe bwana. Mimi siongee kwanza na wewe. Sawa? Naomba nisiongee kabisa na wewe. Ukuwepo kipindi tunampata mtoto hujui alizaliwa saa ngapi, haujui tulihangaika vipi kwenye ujauzito, sawa?
Kama nirudishe wapi? Unajua mtoto anakula nini? Mimi ndo mlezi wa wana yule mtoto, natakaje wewe mwanaume? Unajua nitakuja kumuwasha moto hapa sasa hivi, nitakuvulia hili dela.
Vua uone. Vua uone mimi nibaluze sasa hivi nijiagarule. Vua, vua uje sasa, vua njoo.
Umeshindwa kuigawa kwa shoga yangu, utaniweza mimi shangingi wa wana? Mimi mama vingunguti kote unanijua. Mtoto mdogo anaweza kumiliki mimi baba watu wazee, unaweza wewe? Nitakupeleka wapi? Mtoto anakuzaa kunavuta sigara wala muulize alokuwa demu wako mimi ni nani, najulikana mimi mgawa labda kote, lakini sio mtoto mdogo kama wewe. Una hela wewe.
Msione nimekaa kimya hivi, nipo nafikiria. Sijui shetani anafanana vipi kwa sababu simjui. Yawezekana ikawa ndio huyu. Wewe itakuwa wewe ndio shetani ambaye tunamsikiaga. Nadhani itakuwa ni kama sio huyu ni nani mwingine?
Shetani babako.
Sababu anaongea sana huyu mtoto na sijajua, basi tuachane naye.
Wewe ulitaka awe bubu au ulitaka afanyaje? Aje hapa kuchekelee. Unafanya mazuri. Leo na siku ya tatu la mtoto hujatoa. Anakula nini yule? Anakula pumba. Yule sio nyoka ale unga. Si unaelewa? Naomba hela mtoto. Mchina nipe hela niondoke, sitaki kelele na wewe.
Leo bwana sina hela. Sasa hamjui kama kuna kupata na kukosa nyinyi?
We! Toa hiyo hela. Umesikia wewe? Hela toa. Mwanaume anasema kabisa una hela leo. Hela utakuwa nayo lini? Kila siku hela una wewe. Hela yule mwanamke wako unamlisha nini matofali pale ndani au? Usijifanye umechanganyikiwa na maisha. Sio wenyewe hapa tulishachanganyikiwa sana. Hatuna wazazi tuna nini? Tunaishi tu kumzalisha huyu. Usijifanye kwamba huyu ndo alee huyo mtoto. Sijui unajua wewe ndio baba, unatakiwa upambane kama mwanaume, usimame. Wewe ndio kwanza unalala mwanaume wewe. Toa hela.
Ama kweli mapepo siku hizi amekuwa huru anatembea kabisa na wanadamu. Toka katika jina Yesu. Toka.
Wewe unaleta uchizi hapa. Mimi naomba hela, nipe hela mchina niondoke.
Sasa hivi kwa leo sina hela. Kwa labda tusikilizie baadaye.
Mchina nitakupasua mchina.
Chikonda luka vichwa. Luka vichwa Chikonda, nakuamini unafeli.
Mchina naomba hela. Mchina nipe hela.
Usicheze, luka vichwa.
Nipe hela, unaniambia hela mtoto una?
Luka vichwa. Luka Chikonda.
Wewe hey, wewe baba.
Chikonda luka.
Nini sasa?
Nini utajua?
Nini sasa?
Nini kuhusu nini? Tulia hivyo hivyo. Nini kuhusu nini unaniambia nini wewe?
Toa, toa.
Hela iko wapi?
Nini sasa?
Hela iko wapi?
Wewe hiyo simu nani Samsung?
Simu ni hii simu inaenda kuuza.
Mwanaume unatembea na simu una hela, mwanaume mfuko la
Hii simu naenda kuuza tena usinichanganye. Na jioni nafuata hela ya mtoto kama kawaida.
Twende ukauza na kumpa maneno mengi. Mwanaume anatembea na simu, mwanaume anatembea na pochi ya hela, mwanaume anatembea na hela na mwanaume wewe, mwanaume gani?
Ama kweli nasikia gazimu kujualo alikulika kwisha takuwa ndio hii. Aka dada I say. Wewe hiyo Samsung.
Sasa udugu kiungulia chetu hiki hapa tunachokifuata mguu kwako shoga yangu. Wewe shoga yangu anafanya hapati huduma za mtoto kwa wakati kwa sababu yako wewe. Kwa kitu gani? Ha! Ndio kashindo shoga yangu utaiweza wewe unajitamba kwa mtaani na mume mchina, mchina mwenyewe hana hata ndevu, mwanaume mwanamke mwenzetu huyo. Wewe una ndevu, unamshika shika wapi? Shoga yangu kaishindwa ndoa utaiweza wewe. Kwa kitu gani hasa? Hayo makaniki meusi anakuvalisha, msiende kwa uvalishe kijogo kijola nyuma kuna cheza. Hayo mabaya umebanika kama mbaniko wa kuku na kukaanga kwa babani kitu gani?
Kwanza nisikilize wewe binti. Sijui unanielewa. Kile kitanda unacholalia ni mali yangu mimi na bwana Mchina. Tumenunua wote kwa sababu ya mtoto. Kama ilikuwa hajakwambia basi mimi ndo nakupa taarifa ya moto moto shoga yangu. Sijui unanielewa. Kwanza wewe bwana wako yupo kwa nyumbani, nimefuata hela ya mtoto, sitaki maelezo. Anaelekea kabisa hela ya mwanangu, bajeti ya mwanangu kabisa. Sitaki matatizo na wewe wala na yeye. Maana timbuli langu analijua kabla hajakwambia.
Na sio kuja kuchukua vitu tu, wewe mchina akimtaka muda wote anamchukua. Usijitambe kwamba oh nina mume mchina wangu. Futa. Mchina si mmoja tu ikipigwa. Aongei, atemi, ahemi, afanye chochote, unajua hilo swala.
Na sipigi na bipu. Sijui unaelewa msichana? Yaani muda wote nikimtaka mchina namrusha kama danadana na mpira.
Anakuja kwetu. Umekaa tumbo kama una mimba, mimba huna. Rangi nyeusi kama kingano. Jamani msichana wapi?
Na msichana kwanza alipotea wapi?
Kamtoa mkoa gani huyu jamani msichana? Anaenda kuchukua mitu minene mtu mwenyewe. Huyo mchina anakupa nini? Anakushikisha minyosho kwa kichwani. Marembo kama uganga wa kienyeji makaniki hayo. Ah jamani, uwe unaangalia na we mume. Kwa mume gani hasa? Hata kuzalisha utaachika pale.
Jamani wasichana wenzangu, kwa mmenisimamisha hapa ili tugombanie mwanaume kweli? Mchina.
Yaani tunasimama hapa tunamgombania Mchina. Yaani kama unataka kuolewa na Mchina, mimi nipo tayari tuwe wote wawili. Lakini sio kukaa hapa chini tunamgombania Mchina. Yaani mmenisimamisha kweli jamani, wasichana wenzangu. Kweli.
Koma msichana tena ukome. Ha? Mie sio msichana we mtoto, jishikilie. Mimi mama vingunguti kwa mwanaume gani kama kambale haeleweki, hana ndevu, hana chochote.
Kwa mwanaume gani huyo Mchina? Nilikuwa namstiri tu babu akana kwa kwenda. Sijui unanielewa? Alafu mimi nina bwana wangu. Bwana wangu mzuri kushinda huyo Mchina, amfikie hata robo. Hata alia galegale. Msichana taratibu, sina haja na wewe bwana wako. Tena mwambie nataka huduma ya mtoto, sitaki maelezo wala mapenzi na yeye. Kwa mwanaume gani nilikuwa namstiri sijakabaka mbuzi akafungwa bure. Kwa Mchina gani unaolia naye? Lo. Ha. Ah.
Hebu tumwache chikisagagosi kwanza. Mimi sasa kanitibua matapishi yangu ya huko nyuma.
Kwa abaya gani shoga yangu? Kwa abaya 3500. Ro, ile 3500 lingine nayo umenunuliwa abaya, wewe Mchina anakufubaisha shoga yangu, kuja taratibu mjini tukakuonesha machaka kuliko umekuja kwa mbwembwe afu udondokea pua. Lo, mwanaume mwenyewe ndo Mchina. Yaani jitamba na bwana mjini Mchina, wenzako tulishamtupaga kitambo. Kwa Mchina gani? Mchina alikuwa zamani enzi katoka kijijini na hao ng'ombe, sasa hivi Mchina naye ana nini? Anakudanganya na kuongopea babu wewe.
Babake alivyofariki tu baada ya miaka 3 nyuma mbele, shoga yangu ndo alikuwa na hela, saizi mavi. Hebu twende.
Mwambie bwana wako baadaye nataka hela, mimi sitaki maelezo. Leo ndo mtanijua uchizi wangu sijaondoka na kitanda na godoro.
Ah, sikia ndugu yangu bwana, nikwambie. Mke wako kanifanyia mambo ya ajabu. Amekuja na tarumbeta lake linaitwa Mazonge, wameninyang'anya simu. Pale wamenipola. Sijui unanielewa? Na bado haitoshi, mke wangu kula wamempiga vya kutosha. Saizi yuko hospitali. Katunikiwa dripu za maji. Sijui nne, nimepigiwa tu simu. Nne. Sasa wameshachukua na simu yangu. Sijui umeelewa? Sasa mimi tabia sitaki. Mwambie akae mbali na mimi. Kwanza simu yangu naitaka kwa sababu matumizi ya mtoto achukuaje simu Samsung ile. Naomba kabisa kaa naye makini, mwambie kama ikiwezekana ita na tarumbeta lake waeleze kwa pamoja. Mimi maswala sitaki. Ipo siku nitawapiga vibaya mno. Mimi nilikuwa muuni, sema saizi nimeacha tu, ningewasambaratisha wote pale. Alafu ungeniona mbaya. Haya, wewe sasa unafikiriaje mke wangu kashapigwa? Mimi nimenyang'anya simu, one inakuingiaje akilini? Kama mwanaume mwenzangu sasa ni wewe, jaribu kuangalia hilo swala. Kama wewe ndio umefanyia hivyo ingekuwaje?
Unajua Mchina unazingua sana. Nilishakuelekeza kwamba kuhusiana na issue ya mtoto iache kabisa yani. Usifuatilie mtoto wala usifuatilie familia yangu. Lakini wewe umekuwa kila siku unatoa huduma ya mtoto. Kwa nini? Na wakati mimi huduma ya mtoto natoa. Nimekwambia acha kabisa hiyo tabia. Kumbe haya matatizo unatafuta mwenyewe.
Kwa mimi nazingua. Sasa nazingua nini sasa? Yaani mke wangu kapigwa, mimi nimeibiwa simu, alafu bado naonekana nazingua. Nazingua nini? Kwa hiyo mnashirikiana na mke wako za kuniibia, si ndio? Kisa yule mtoto ndo mnashirikiana kwamba mpige hela kupitia yule mtoto wangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Sasa mimi nikiamua nasusa, nimekususia mtoto, chukueni ila simu naitaka. Simu yangu nirudishie, yule mtoto simtaki, nimekupa kama ofa kwa sababu mke si umemchukua. Chukua yule mwanamke na simu yenyewe, simu naitaka. Simu usifikiri kwamba nakuachia. Sawa? Naomba ila mtoto ndo nakuachia, nitasusa tazama mwingine. Simu ile ni Samsung toleo la zamani, siwezi kuiacha. Mtoto chukua tazama mwingine. Si ndio umeamua hivyo? Naonekana nazingua, mimi nimetendewa mabaya, naonekana nazingua sasa. Chukua vyote sasa. Chukua.
Sawa? Kama umemsusa mwenyewe mtoto haumtaki, ni sawa. Lakini usije ukajaribu tena kumfuatilia mtoto. Mwenyewe umemkataa mtoto haumtaki. Mimi nitakubali kumlea, atakuwa kama mwanangu. Wewe kama umemsusa sawa, haina shida. Fresh.
Sawa, nimekuachia chukua. Ila nakuambia kuhusu swala la simu, naomba simu nirudishie. Kuhusu mtoto chukua tu. Mimi na mbegu nyingi, tazalisha mwingine. Sawa, wewe inaonekana mbegu hauna, ndio maana una shida na mtoto. Mimi mbegu ninazo, nitazalisha, nitatafuta mwanamke mwingine, yule niliye naye nitazalisha, na mwingine naweza nikatafuta nikazalisha, mbegu sizipo. Mbegu ninazo, najiamini. Ah, lakini angalizo kitu kimoja, na kuomba yule mtoto badilisha jina. Anaitwa Abakundi Mchina. Naomba ubadilishe jina kabisa, sitaki kabisa atumike kwenye jina la ukoo wangu. Hilo jina la Bakundi ni jina la babu yangu. Kwa hiyo sijajua wewe ni ukoo gani huko, sijui. Kwa badilisha kabisa kuanzia mtoto jina lake hilo la Bakundi, jina la mzazi Mchina toa kabisa, weka la kwako, sijui wewe ni nani, sijui vipi, badilisha. Sijui unanielewa? Naomba utaratibu ufanyike haraka iwezekanavyo. Sio napita kesho na kesho kutwa asikia anaitwa Bakundi.
Utazua kelele. Yaani hapo ndo utaenda kuzua kelele kwenye jina, uendelee kutumia ukoo wetu. Wazua kelele baba. Kila ukoo na tofautiana, wengine tuna mali baba. Unatubadilisha, unatumia jina hilo la Bakundi unapiga mali kupitia ukoo wetu. Sitaki. Kama nyinyi maskini, badilisha ukoo wenu, weka huko mizimu yenu huko huko, badilisha kabisa. Sio baki tumike mizimu yetu kwa nani huko. Na vipi bwana?